Serikali akiwa ndani, hata kama ni mpinzani.
Na ukiangalia Lulu, kama inavyoonekana, tukiangalia picha za moja kwa moja ambapo pale katika makafani ya Lee, ukiangalia kuna wengine ambao walifika maeneo haya wakisubiri pia wao kupokea ule mwili wa mwenda zake marehemu Raila Odinga, ambao mwili kwa hivi sasa umeweza kutua katika anga tua ya JKIA na ni msafara ambao unasubiriwa kuweza kuletwa katika maeneo. Tukizungumza hapo jana Lulu, na pia tukizungumza na Bwana Linus Kaikai, alikuwa anasema kwamba hadhi ambayo Raila Amolo Odinga yuko nayo, kile kiwango ambacho Raila Amolo Odinga ako nacho cha kisiasa na ukomavu wa kisiasa, kimtazamo wake sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza fikia kiwango kile hapa nchini Kenya. Aliyoyafanya, aliyojitolea, anastahili makubwa zaidi ya heshima anayopewa kwa hivi sasa. Unalizungumziaje ndani wazo?
Ni kweli nakubali. Unajua watu wengi sana walimkosea Raila Odinga na wakahatarisha maisha yake, ikiwapo wakati wa Rais Moi, na alipofanyiwa vile mpaka kifungo cha miaka 9, yaani umefungwa tu bila kufanya jambo lolote, bila kuvunja sheria, na ukitoka unamsamehe yule mtu alikufanyia yale madhara, na baada ya hiyo unaendelea pia kutoa moyo wako kuhudumia nchi. Unaona, baada ya uchaguzi wa 2017 baba aliapishwa kama the people's president, na ukiona ile picha iko kwa gazeti ya Nation leo, watu walikuwa wamejaa na wao wenyewe ndio walimlazimisha na akahapa kiapo mpaka leo baba ndio rais wa wananchi. Na ukiangalia kuna serikali imeweza kuendelea bila yeye. Serikali ilivyo hivi sasa ya William Ruto ilikuja ikawa na matatizo mengi na wananchi. Wananchi wakaingia bunge na wakatishia kuingia Ikulu kama nguvu yao na mawazo yao haitasikizwa. Na unajua nchi imekumbwa na changamoto nyingi, lakini Raila akasema ijapokuwa mmekuwa mmeiba kura yangu, nchi ya Kenya ni kubwa kuliko mimi. Niko na matarajio, badala ya kuongeza moto na joto nyingi kwa nchi ya kisiasa akaipunguza. Akasema sawa, wacha tushikilie serikali yako, maanake wakati huo Mheshimiwa Ruto alikuwa amevunja serikali yake. Akaishikilia serikali, akampa watu, akaendelea kushikilia serikali, na watu walitarajia mengi sana siku zijazo kwa Raila Odinga. Kwa hivyo yeye ni mtu amejitolea sana, ndio naona wananchi wamejitolea kila mahali nchini Kenya leo. Nchi imesimama, nchi inaomboleza, hakuna yule anaendelea na kazi zake. Ndio naona watu wanatembea kutoka kule JKIA mpaka jijini Nairobi, wanakuja mguu na watafika, na watu wamejitolea pia kuomboleza na familia yake. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye alikuwa amejitolea sana na anajua kusamehe na kusahau na kuendelea mbele na kusahau yale amefanyiwa mabaya, na hiyo inatoa mzigo mkubwa kwake, na ndio alikuwa anakubaliana kwamba nchi ya Kenya ni kubwa kuliko yeye. Yeye hakuendelea na kujipiga kifua ama kutawala ama kuharibu serikali ambayo aliamini haikuwa halali. Alichunga ndio wananchi wapate kuendelea mbele na wapate kuendelea na shughuli zao za kila siku mpaka 2027 uchaguzi ujao, ndio watu waweze tena kuchagua serikali inayokuja. Na alitaka sana watu wachukue mwelekeo wake, vijana wahusike kwa kujenga nchi, wachukue kitambulisho, wachukue kura, wapige ile kura na wachunge ile kura isiibiwe, ndio nchi ipate kupata serikali ambayo inaweza wahudumia bila ubinafsi, bila wizi wa mali ya umma, na bila kugandamiza mbunge na watu ambao wanapigana na ufisadi, kitengo cha kupigana na ufisadi, koti kuu. Anataka nchi ambayo ni huru, na naona ndoto yake itaendelea na iko kwa Wakenya wengi.
Na Bwana Dan, kuondoka kwake labda kuna athari gani hasa katika ulingo wa kisiasa?
Mambo imebadilika Kenya kabisa. Sasa niseme kama kumekucha na kumepambauka. Kuna watu wengi ambao walikuwa wanatumia jina yake kuchaguliwa. Wengine wanamchukia sana, wanachagua mwingine, wao wanapata bahati pale. Wengine wanauza sera ya chuki Raila Odinga ndio wapate kura. Wengine wanauza sera ya kumleta Raila Odinga kama rais wa Kenya, wanachaguliwa. Kwa hivyo katika chama cha ODM kutakuwa na changamoto kubwa sana. Tuliona wakati alikuwa ameenda African Union kuomba kura kule, Profesa Anyang' Nyong'o, gavana wa Kisumu, ndio alishikilia wadhifa wa baba. Kuna Orengo pale na kuna wengine ambao pia tunaona wanaweza endesha chama cha ODM kiwa na wabunge wengi kama vile kilikuwa nayo. Kiangalie siasa na ni chama cha upinzani. Ukiangalia chama chake si kila mtu ameingia kwa broad based government. Kuna watu kama Sifuna, Babu Owino ambao wamebaki kwa upinzani bado na bado wanakosoa serikali. Raila mwenyewe ameendelea kukosoa serikali akiwa ndani pale. Unakumbuka wakati wa mauaji na watu kupotea, alipotoka kampeni yake South Africa akarudi akaambia rais, chama cha ODM kinasema sasa lazima haya mambo yakome, inaleta shida kwa nchi, na rais mwenyewe akaahidi yatakoma. Kwa hivyo Raila Odinga amesaidia watu wengi hata akiwa nje na ndani ya serikali, na ni mpinzani hatari sana, na upinzani umeendelea akishikilia serikali isianguke, na akiwa ndani na akiwa nje, kila mahali anatakia mema nchi ya Kenya, na amefanya kazi kwa kila siku kuhakikisha kwamba kuna nchi bora kuliko vile ilikuwa hapo mbeleni.
Naam, bila shaka mtazamaji, tunazidi kuzungumza na Seneta Dan Maanzo hapa, na ukiangalia katika runinga yako itakuwa tunakupeleka sehemu tofauti tofauti kupata picha kamili ya kile ambacho kinaendelea. Hapo ndio bungeni ambapo muda wowote ule mwili utakapokuwa unatolewa katika makafani ya Lee utakuwa unapelekwa moja kwa moja katika bunge ili wananchi wapate nafasi ya kutoa heshima zao ndani ya majengo ya bunge ambapo alihudumu kuanzia ile miaka ya 92 akahudumu mpaka mwaka 2013. Ni shughuli ambayo itakuwa inaendelea pale, na kama alivyozungumza Lulu amesema kwamba si shughuli ngeni, si kitu ambacho tungependa kifanyike mara kwa mara, lakini ni shughuli ambayo imefanyika kwa marais waliotangulia mbele za haki, na yeye kama aliyekuwa waziri mkuu na mwanasiasa shupavu pia vile vile anapata fursa ya mwili wake kuagwa na kuzikwa siku ya Ijumaa pili. Na kuna kitu ambacho labda tukijadili hapa ambapo ni muhimu sana, kwa sababu tunaangalia kwamba wakati ambapo Raila Odinga alikuwa kimya, wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba hakuna mtu wa kuisukuma serikali. Ni kama wanasema kwamba upinzani umenyamaza. Alivyoingia katika broad based government pia hilo likafanyika tena zaidi, kwamba watu kuwa wanaamini kwamba sauti yake ina nguvu sana ikiwa katika nje ya serikali kuliko ndani ya serikali. Kumaanisha watu waliamini Raila Amolo Odinga ndio upinzani katika nchi yetu ya Kenya. Mungu amemchukua Raila Amolo Odinga. Je, upinzani utakuwepo ama tuna kibarua cha kupata upinzani imara kama ulivyokuwa ukiendeshwa na Raila Amolo Odinga?
Niseme ya kwamba mimi nimekuwa chama kutoka chama muungano mkubwa wa CORD, muungano wa NASA na sasa Azimio. Na tulianza mapema kama muungano kutafuta urais wa Raila Odinga, mgombea mwenza wake akiwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye hivi kwa sasa alikuwa ameenda shughuli nje ya Uingereza, na alipopata habari ya kwamba baba ametuaga akakatiza shughuli zake kule. Alikuwa anaenda kutuzwa tuzo kubwa sana kwa mambo ya kuendesha siasa njema, na sasa hata yeye ako kwa marejeo. Hivi sasa anarudi nje ya Kenya ndio aweze kuingia na kuomboleza na wale wengine. Yeye alikuwa mgombea mwenza 2013, akakuwa mgombea mwenza 2017 ambapo tuliapisha baba kama rais wa umma, na kutoka hapo bado kwa hiyo miaka 15 tumekuwa na yeye. Wakati mambo imezidi nchini na ikaonekana kabisa serikali imeshindwa kudhibiti nchi, isipokuwa yeye alienda kushikilia pande ile, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na wengine, Eugene Wamalwa na Martha Karua ambaye alikuwa mgombea mwenza na nimemuona pale JKIA leo, wakaendelea kudhibiti upinzani. Kwa hivyo bado tuko na upinzani kwa nchi, na upinzani sana sana wa nchi ya Kenya huko na wananchi wenyewe. Pale mbunge tuko wachache, maanake wabunge wengi wa Raila walienda kuunga serikali mkono. Lakini pale Kwa wananchi upinzani ni mkubwa sana kwa serikali iliyopo sasa, na bado pale mbunge, isipokuwa hatuna upinzani mkali vile, hatuna wabunge zaidi, wale wachache wako bado wanaangalia mambo ya upinzani. Unakumbuka kuna wakati mmoja wapinzani tu walikuwa 7 kwa mbunge, kina Orengo na wengine, bado walisukuma, na Raila Odinga mwenyewe walisukuma upinzani ukawa na nguvu, na bado mabadiliko yakaingia kwa nchi, katiba ikapinduka. Maanake katiba ya zamani ya uhuru ya Kenya ilishindwa kabisa kuendesha serikali baada ya 2007, uchaguzi ambao ulileta shida sana na serikali ya muungano ikaundwa. Kwa hivyo ukiangazia, amekuwa kwa serikali ya muungano ya Rais Moi, Rais Kibaki, Rais Kenyatta na sasa Rais Ruto. Lakini wakati huo wote bado kumekuwa na upinzani, anaingia na bado anatoka, anaendeleza shughuli za upinzani. Hivi sasa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anaongoza upinzani Kenya na utaendelea kupata nguvu huko na wafuasi wengi. Kama hivyo nimesema, katika ODM bado kuna wafuasi wengi wa Raila Odinga ambao wamekaa nje, isipokuwa wako ndani ya serikali bado wanaongea. Na sisi wapinzani tuko wengi na tutaendelea kuangalia serikali na kuhakikisha kwamba serikali imefanya yale yanafaa. Maanake watu wote wakiingia tu kwa serikali itakuwa basi ni kama chama moja ambao Raila mwenyewe alipiga sana mpaka tukawa ni nchi ya vyama nyingi. Kwa hivyo upinzani bado uko na utaendelea, na uko na wafuasi wengi zaidi kuliko walio serikalini.
Na Bwana Dan Maanzo, ukiona kwamba wengi wameweza kujitokeza, maelfu wamejitokeza barabarani wakimwomboleza Raila Amolo Odinga, lakini na uhakika kwamba asilimia kubwa labda hawajawahi kukurubiana naye one on one. Kimtazamo wako wewe umeweza kukurubiana naye, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Tumekaa na Raila Odinga mara nyingi, na niseme ya kwamba kwanza ni mtu ambaye alihusika binafsi na mambo ya watu. Nakumbuka wakati na alienda kuombea watu wengi kura. Mimi mwenyewe alikuja kuniombea kura 2013 kule Makueni. Wakati Mutula Kilonzo Senior aliaga akakuja kuombea Mutula Junior kura ya useneta. Akarudi akaniombea kura 2017 na hata 2022. Yeye mwenyewe anafika pale wote na anafika Makueni na anaongea na wananchi. Na wakati tulianza maandamano, kuna kijana mmoja alikuwa anaenda chuo kikuu pale Emali akauawa. Raila Odinga mwenyewe alikuja mpaka kwa boma ya ule mama. Na tukakaa pale kwa mazishi na kakaa na wananchi. Alikuwa mtu ambaye alikuwa anahusika sana, roho yake inaguswa wakati jambo fulani imeenda baya ama serikali imekosea mtu. Mambo ya mauaji ya waandamanaji ilimkasirisha sana sana. Aliona haikuwa na haja na alihangaika sana kuonekana haki imepatikana kwa wananchi. Nakumbuka hata 2013 baada ya kura boma yangu ilivamiwa hapa Nairobi, nikaumizwa pamoja na mke wangu. Yeye mwenyewe alikuja hospitali pale kuniona. Yaani ni mtu ambaye isipokuwa roho yake ni kubwa sana na ako na nguvu nyingi ambayo amepewa na wananchi, bado alikuwa anaenda chini kabisa, anafikia mtu ambaye ako chini kabisa. Na ndio naona watu wengi wanakubaliana na hisia zake za upinzani, wanakubali vile amebadilisha nchi, wanaona wako pema zaidi sababu yake. Kama si Raila Odinga, serikali iliyopo sasa hivi ingekuwa matatani kubwa sana. Lakini amesema basi, mlikuwa mmenikosea heshima, mmeniibia kura, nimewasamehe, wacha niwasaidie nchi isiangamie, tufike uchaguzi ujao. Tukifika hapo tutaamua tutaenda namna gani. Na alikuwa mtu wa aina hiyo na mtu ambaye anapenda watu sana. Watu wengi hawajui kama Raila Odinga alisaidia. Alisaidia sana kwa kuongea na kusukuma mambo mema kwa wananchi na kusukuma maendeleo kwa wananchi na kuhakikisha kuna usawa na haki. Yaani nchi yote ya Kenya iwe sawa. Maanake serikali nyingi kama mko kwa upinzani hawataki kupeleka maendeleo sehemu yenu, lakini yeye anaamini ushuru ni wa kila mtu. Tulipomwapisha kama rais wa umma, tulikuwa sasa na mipango mikali sana, na hicho kitendo ni kitendo ambacho angeuawa kulingana na sheria, na alikuwa ameamua maisha yake kama hiyo ndio mwisho na iwe mwisho. Lakini siku hiyo Mungu akaongea na Uhuru Kenyatta, hakuna watu walikuja kuchokoza mkutano, na hata polisi ama majeshi wangekuja wangezozana na wananchi. Sasa akaona afadhali kupindua mbinu, Na kuleta uwiano na kukubali wafanye kazi pamoja ndio Kenya iendelee mbele. Kwa hivyo alikuwa moyo mkubwa sana.
Lakini Dan, kidogo nkatize hiyo kuja pamoja ukisema kwamba sawa, nimekubali taifa ni kubwa kushinda mimi. Kwa upande mwingine watu walikuwa wanamchukulia tofauti.
Kuna watu walimchukia sana sababu ya hilo jambo, lakini kulingana na